Nimeweza kusoma hii ripoti kutoka mwanzo hadi mwisho na nikacheka tu. Sababu ni ukweli dhahiri shahiri kuwa kuna wengi ambao wanamtakia Nabii Joshua aweze kuaga. It is surprising venye binadamu huwa wanafanya kazi yao. Sababu Nabii Joshua is one of the people wakiwa together na Pastor J ambao tungefaa tuwaombee mema, maisha marefu ili waendelee kusaidia watu. Lakini ukisoma report kama hii inashangaza sana kuona ya kwamba kuna wana wa Mungu ambao wamefunikwa macho, hawaoni mbele mpaka wanasherekea habari kama zile za Nabii Joshua amefariki, Nabii Joshua ameangamia, Nabii Joshua ameumia, Nabii Joshua ako upweke. Unapata ya kwamba they get happiness wakati mtu wa Mungu ako na mashida ama habari mbaya inasemekana kuhusu mwana wa Mungu. And let me tell you something. Tukitaka kuzingatia venye Oti amekuwa akifanya kazi. Oti is the reincarnation of the devil. Katika mafunzo yetu ya jana tulijifunza ya kwamba shetani huwa anatumia nafsi ya binadamu, na kwa wakati mwingi binadamu wanapotembea huwa hawajiwakilishi kama binadamu, ila wanawakilisha shetani. Na tukaelewa namna ya kutowakilisha shetani katika maisha yako na kujiwakilisha kama mwana wa Mungu ili uweze kupokea uzima wa milele. So the devil imeingia ndani ya watu wengi, watu kadhaa, ili wakuje wakejeli wana wa Mungu, wawacheke wana wa Mungu na wawatakie wana wa Mungu mabaya. Ndio wana wa Mungu wafe roho, waachane na kutembea katika mwangaza wa Mungu na waangamie. Kama kuna mtu tunafaa tushangilie kifo yake, inafaa ikuwe ni Oti. Bado unapata ya kwamba kuna watu saizi bado huyo Oti wanamtafuta kichini ya maji wakijaribu kumtuma kwa mission zingine. Nilishangaa fan akinipigia simu akiniuliza namba ya Oti, ati kuna mtu mwenye wamekosana na yeye na sasa anataka kutuma Oti kufunza huyo mtu adabu. Inamaanisha ya kwamba kuna watu ambao bado wanataka Oti aendelee kuishi, Oti aendelee kuhangaisha watu, na hata wako tayari kumlipa pesa ili Oti awafanyie kazi. So it is like that time of Jesus, when Jesus was about to be crucified. When the people were asked who should be released, they said that a thief should be released, and they crucified the Son of God. It is happening right now, and it is happening in our daily life. Ukipata in like a family, the good husband, bwana mzuri ambaye anasikiza bibi yake, ambaye ikifika jioni lazima kuje na ka shopping, ambaye hana matusi, hana vita, unapata ya kwamba yeye ndio shetani anaingia pale, anamgonga, mara kazi imeharibika, ama magonjwa imemuingia, ama matatizo zingine zimemshika za kisheria, anahangaika huko kotini. You find that the good people are the ones who are suppressed while the bad people flourishes. Ukitembea kwa mabarabara, wale watu wabaya ndio wako na magari, hata wanagonga watu kwa mabarabara. Wao ndio hata wakiona pikipiki inakuja, hawezi songesha gari yao. Wao ndio place imeandikwa 50 kilometers per hour, wanaenda 170 kilometers per hour. They cause the accidents. But it is them wenye unaona ni kama wamebarikiwa mkono, wao ndio wako na magari, yeye ndiye amejenga nyumba pale nini. Wana wa Mungu wanaendelea kuteseka. Kwa nini?
Because the devil is quick to reward so that you continue being loyal to him. We might not see the benefit of Nabii Joshua, but the truth is Nabii Joshua is the greatest. I'm saying Nabii Joshua is the greatest because Nabii Joshua is among the men of God who are working tirelessly to ensure ya kwamba hii mafuta ya Bwana imeweza kubarikiwa na imeweza kufikia wana wa Mungu kokote waliko. So to see people enjoying that Nabii Joshua is dead, Nabii Joshua is suffering, Nabii Joshua has a misfortune, it makes my heart sink in pain. Because these people are cheering when the likes of Oti are doing better. To them, it is better to have an Oti than to have Nabii Joshua. And that is the signs of the end of the world, where good things are being put under the table, bad things are being celebrated. What is our way forward? Our way forward is tuendelee kujikinga na kujilinda kama wana wa Mungu. Tuelewe ya kwamba shetani hapendi watu wazuri, watu ambao wanafanya mema kuendelea kuishi. Na kwa hivyo wewe kama mwana wa Mungu ambaye anajaribu kutembea katika mwangaza wa Bwana, utapatana na mashida, na mashida zingine zitatokana na wanadamu wenzako ambao pia wamefunikwa macho, wanasherekea maovu kushinda mazuri ambayo yanaleta manufaa. And the only way tunaweza kuwa bora, tukue sawa, tujue tumejilinda kutokana na haya maovu ni kutumia mafuta ya Bwana ambayo imebarikiwa. Ukitaka mafuta, namba ya simu ni 0715 47 48 03. Lakini Mungu anasema ya kwamba ataendelea kumtunza mtu wake Apostle Joshua. Nabii Joshua will be blessed by God. He will continue to deliver the people of God, and he will help Pastor J to come back to his senses and to stand up again. Mimi nataka kuwaachia hapo. Nataka kuwatakia mema hii wiki mpya. We are in August. Tuendelee salama tukiwa Wakenya, tupendane, tushirikiane. Na kwa wale ambao wameweza kusimama na sisi, tunasema ya kwamba asante sana. Mungu awabariki. Amen.